Kajicho, wewe naomba unisubiri. Ikiwezekana urudi. Kwa sababu leo nimeamua kwenda mwenyewe.
Tayari kashanichoka jamani. Sasa wewe uende peke yako kwa Rabia utaweza? Tangia lini wewe kutongoza? We uwezi bana, mimi ni kama kivuli kwako. Ulipo nipo, uendapo nipo na wewe. Mimi na msaada mkubwa sana kwako. Si unajua eh? Na msaada mkubwa. Kwa hiyo twende wote tukalabia. Wewe uwezi chochote.
Wewe una msaada gani wewe? Siku ile tumetoka hapa, au sijui twende, mimi naenda kukusaidia sijui kumtongoza sijui Rabia. Tunafika kule ukanitelekeza. Wewe sijui haya, sijui Mwandola, Rabia huyu hapa. Sijui na nini? Alafu ukaniacha pale. Alafu unasema niende na wewe tena. Nimekoma. Sawa? Kwa wewe rudi kule naenda mwenyewe.
Vipi Bweleto? Mbona watoka huko hoi hoi?
Safi tu.
Kwema huko utokako?
Kwema lakini sio sana.
Aya, tuachane nayo. Kipaji endeleaje? Maana tangu siku ile uniambie sijaenda kabisa.
Yaani hapo unavyoona huu mguu nimetoka huko kwa Kipaji bado hali yake sio nzuri. Na nimetoka huko nimemwambia kaka yake tumpeleke sehemu, kuna mkaka mmoja hivi tumpeleke. Lakini amenikatalia.
Sasa kwa nini?
Haya kifamilia ndugu yangu. Siwezi kujua.
Au ni ugomvi wa mali? Au mambo ya mirasi?
Mirasi? Mirasi vipi? Mbona sijakuelewa.
Aya sawa. Mimi nimekubali. Si unataka uniache? Mimi nimekubali. Sawa utaniacha. Lakini mimi utanikuta nimetulia kule na kusubiri. Ila usinisahau mimi ndugu yako. Tumesaidiana kwenye mengi sana. Leo unanitelekeza hivi sawa? Mimi leo yatima nimekubali. Mimi nakujua vizuri. Wewe ni ndugu yangu. Najua tu kule uwezi. Ukishindwa tu nitafute. Mimi nitakusaidia. Nitakusaidia sawa? Sawa, sawa.
Wewe, nani ashindwe? Kwanza siku zote ulikuwa unanifelisha wewe. Nadhani bila wewe ningekuwa nimeshampata muda sana Rabia. Cha msingi wewe rudi, mimi naenda mwenyewe. Kwa hiyo.
Mawe! Yaani wewe bila mimi uwezi. Kona uwezi hata siku moja. Una mbio. Utanikuta tu nipo pale na kusubiri. Na nitalibwaga.
Hem, tuachane naye. Na wewe vipi kuhusu Mwandola? Maana nasikia kijiji chote wewe unatoka na Mwandola.
Habari hizo umesikia?
Unataka kuniambia kijiji hichi yaani kitu kisikike mimi nisijue? Kaniambia Kajicho.
Huyo Mwandola alikuja mpaka nyumbani kwetu. Tena na rafiki yake yule kijicho mbea mbea yule. Nikawatimua nikamwambia mimi sikutaki, lakini bado hataki kunielewa. Hizo taarifa sio za kweli. Kwa hizo taarifa hata sio za kweli.
Kwa hiyo utoki naye kweli?
Sitoki naye. Wala hata anipendi, ataka tu nichezee.
Basi makubwa. Haya.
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 Nani? Kipaji? Unaendeleaje Kipaji? Maana nilisikia unaumwa.
Mwandola, mbona mimi mzima?
Nilisikia unaumwa sana. Tena uko hoi. Yaani sio mtu wa kula ila ni mtu wa kulala tu. Nashangaa ulivyopona haraka haraka.
Mwandola, mbona mimi niko sawa? Ni kaka yangu tu huyo ananitangazia tu majambo hayo. Ila mimi kiukweli nipo sawa. Ndio maana unaniona natembea na nakuongea pia. Ila ni kaka kila mtu ananiambia mimi sipo sawa, naumwa, mara kaenda kwa waganga, mara kaenda kwa wataalamu, mara kwa huyu, mradi tu nikae sawa. Ila kiukweli tu mimi niko sawa.
Kipaji. Kipaji. Naomba usinielewe vibaya kwa hiki ninachoenda kukuambia. Ila mimi nina mashaka na kaka yako.
Chaupele, nimetoka kwa kina Tawile kule. Nimefika pale nikaanza kuwaelekeza kuhusu wewe. Nimewaambia kwa sababu nimekuta kule kuna mgonjwa. Nikamwambia wambebe mgonjwa, wamlete kwako wasaidie. Lakini nashangaa walichoniambia eti wananiambia wewe huwezi tiba, huwezi eti kuwasaidia chochote. Kusema kweli mimi nimeumia sana. Yaani nimeumia, nimetoka pale nimeamua nije nikwambie.
Tawile hajakosea. Yuko sahihi kabisa. Kwa sababu sio lazima mtu ukimsaidia atangaze. Au sio lazima ukifanya wema kwa binadamu na yeye akulipe mema. Na hata vitabu vya dini vinasema utoapo sadaka kwa mkono wa kulia, basi hakikisha mkono wa kushoto hauwezi kushuhudia. Ina maana ya kwamba unapotoa msaada sio lazima binadamu akuseme vizuri au aongee mema, aongee sifa nzuri juu yako. Sio lazima. Ila tenda msaada kwa kutegemea kulipwa na Mwenyezi Mungu aliye juu.
Nahisi kabisa kaka yako ana lake jambo. Hebu jiulize, toka wazazi wenu wamefariki ndio kabadilika na kuanza kuleta hivi visilani. Kwa nini wewe kutangazia ubaya? Anataka hata siku akaonekana yeye ndo mmiliki yale mashamba, uonekane wewe ni mgonjwa na haujiwezi. Hebu fikiria, kaka yako ameanza kubadilika lini na kuwa na tabia hizo za kishenzi? Ni siku hizi hizi tu baada ya wazazi wenu kufariki, kuacha mali zile nyingi za kutosha. Hebu tafakari mara mbili mbili, na ukishapata majibu nitafute kwa mbili mbili.
Tawile mimi nimemsaidia kwa sharti hilo hilo, asije akamueleza mtu yoyote kama mimi ndo nimemsaidia.
Lakini yote sio kwamba sipendi sifa. Lakini nafanya hivyo kwa kutegemea kulipwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia ni kwa ajili ya usalama wake yeye na familia yake. Lakini pia usalama wa wanakijiji wote. Natumani sasa hivi huwezi kunielewa. Lakini utanielewa.
Ah, basi sawa. Sababu mimi nilipotoka pale nikajua labda wamekuponda, nilikuwa sijui chochote. Na hajaniambia chochote kuhusu wewe.
Sawa. Unaweza kwenda.
Sawa, nashukuru.
Ndaba. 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 Ndaba.
Ndaba.
Karibu na wasikiliza.
Bwana Mkulu, nimekuja na kijana huyu alikuwa na shida na wewe.
Una shida gani kijana?
Nilikuwa na shida mkuu, umpoteze kakaangu katika ulimwengu wa dunia hii.
Kwa nini?
Sababu ni kipingamizi sana kwenye familia yetu, alafu yeye anataka kuniua amiliki mali zetu.
Kakaako, ulikuwa unataka tumfanye nini?
Mimi nachotaka umpoteze kabisa asionekane katika ulimwengu wa dunia hii.
Ni kweli mkuu, kwa sababu huyu palikuwa yuko yeye peke yake, yani hana msaada wote, ndio maana alikuja akaniomba mimi nijue na mtatuliaje, nikasema basi twende kwanza kwa mkulu.
Kuna namna inabidi tumsikilize pia, anataka tumpoteze kwa namna gani? Kuna namna nyingi za kumpoteza. Tunaweza tukampoteza kwa kumuua, tukawakabidhi mwili mkaenda kuzika. Lakini pia tuna uwezo wa kumpoteza hata mwili tusiwape mkazika. Lakini pia tuna uwezo wa kumfuta kabisa kwenye dunia na hata historia yake asiwepo mtu kama yeye, labda anazungumziwa sehemu yoyote.
Uwezo huo upo.
Sawa sawa.
Lakini pia tunaweza tukafanya makubwa zaidi. Tukamfuta duniani, tukamfuta na mbinguni. Akaishia kutafutwa. Unataka tumpoteze vipi?
Mimi nachotaka Mkulungwa mpoteze asionekane kwenye ulimwengu wa dunia hii.
Kaka yako anaitwa nani?
Anaitwa Tawile.
Tawile.
Najua umeona kila kitu. Sasa angalizo, ukiruhusu kufungua mdomo wako kumweleza kila mtu kitakachokukuta, hakuna hata mmoja atakayeweza kukuokoa. Naitwa Mgaya Chapa Ng'ombe, juu pamba chini almasi.
Tawile. Hii kazi ni ngumu, wala sio nyepesi.
Nini?
Kaka yako ni mtu mzito.